Kidogo kidogo. Ehe. Kumbuka tupo kwenye utangulizi. Hata somo haijaanza.
Mstari wa 16, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau,
Eh? Eh. Ngoja kwanza. Asiwepo nani? Wala asiyemcha. Mwingine anataka ehe. Wewe unamcha Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 1 mstari wake wa 7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sio nini? Cha maarifa. Kwenu asiwepo mwasherati wala asiye mcha Bwana. Maana yake kwetu tuwe wote tunaomcha nani? Tukisema hakuna Mungu kama, sauti hizo zinapepea mbinguni. Zinapepea. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Unaona sauti yako inatoka mdomoni, lakini hiyo sauti inatoka moyoni. Nasema, oh, nasema, nasema. Yaani tumekatazwa katikati yetu asiwepo mwasherati wala asiyemcha nani? Mungu. Maana pasipo huo utakatifu hatuwezi kumwona nani? Sikia nikwambie, katika maisha yako usijifunze kuigiza mambo yanayomhusu Mungu. Kama kabisa unaona uwepo wako pale, unaona kabisa hapa hata nikiimba haviimbiki, nyamaza kuimba, utapoteza muda. Mwambie wenzako, katikati yetu asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu. Ehe.
aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Mstari wa 17, maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi.
Safi. Nataka niwaambie hivi, kuna watu hapa wanasema nikikosea naenda kutubu. Kama kuna kitu kigumu kuna hii dunia ni kufanya toba kwa Mungu. Naomba unisamehe. Atagoma, anakusamehe. Tuendelee na maisha mengine. Sawa, naanza kupigiana simu na nini. Kama kuna, unajua watu wanasemaga aomba, unajua aliongea hekima fulani hivi Paulo pale kwa Yakobo pale, kwa Yakobo pale aliongea hekima fulani, sema hekima fulani hivi, na mtu akipungukiwa na neema ya Mungu na aombe toba kwa yeye. Kwa yeye alitumia hekima fulani, lakini mimi ambaye nawafundisha, mimi Gervas, nawaambia toba kwa Mungu sio rahisi. Nenda kamuulize Daudi ukikutana naye, ilimlazimu kukaa madhabahuni na kuanza kulia. Nenda kamuulize Habakuki aliyesimama kwenye zamu yake na akaanza kulia mbele za Bwana kwa ajili ya taifa la Israeli. Sio hii toba ya dakika mbili, Baba nikuja kwako, naomba nirehemu mimi, nisamehe mimi, nilikosea, amina. Alafu unaambia mtumishi unatoa moyo na mtumishi wa Mungu, umesamehewa, umesamehewa. Huwezi kuumiza watu alafu unakwenda kwa Mungu, Mungu naomba nisamehe, nisamehe, nisamehe. Haviendagi hivyo. Toba ya kwa Mungu, ndugu yangu, mpaka usikie ni toba imepitishwa na yeye, ni toba kweli.